Sisi serikali, viongozi, tutoke tuje kwenu. Kwa hiyo si rahisi kwa kila mwananchi kujigharamia kutoka huko anakotoka kuja mpaka makao makuu ya wilaya kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya mkurugenzi kuja kueleza kero na changamoto zake. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani, wewe kama mwenyekiti wa Baraza la Maendeleo ya Kata, lakini pamoja na halmashauri za kijiji katika kijiji hiki, sisi tumekuja kuwasikiliza nyinyi. Leo hatuna changamoto, sisi tumekuja kupokea kutoka kwenu. Kwa hiyo hata wewe kama zipo utatueleza, viongozi wa chama wa shina na matawi kama mnayo ya watu wenu waliowaletea pia mtatueleza, na wenyeviti wa vijiji mpo hapa pamoja na watendaji wetu wa vijiji, yale ambayo yatakuwa yanahusu serikali za vijiji, watendaji wetu basi watajibu. Lakini pamoja na hayo, niseme tu kwamba majawabu na majibu ya changamoto zenu zitapatikana hapa hapa, hatutobeba kuondoka nayo, ila kwa yale ambayo tutayaona yanahitaji muda. Sasa niwaombe rai yangu kwenu, ipo migogoro ya aina nyingi. Kuna migogoro ambayo inawezekana inahusu migogoro ya ardhi, iko katika ngazi ya baraza la ardhi la kata na hukumu au ushauri bado haujatolewa. Niwaombe wananchi mtueleze mwanzo kabisa wakati tunaanza kueleza kero yako. Lakini ipo migogoro ambayo pengine iko mahakamani na haijatolewa maamuzi, pia usisite kutuambia kwamba mgogoro huu uko mahakama fulani na anasubiria hukumu, labda changamoto ni hii, naomba mkuu wa wilaya na timu yako utushauri. Tunaye mwanasheria wa halmashauri, tunao viongozi mbalimbali. Lakini inawezekana pia una mgogoro ambao umeshatolewa maamuzi na mhimili mwingine wa mahakama. Ningependa niliweke hili wazi. Meneja wa TASAC, habari yako? Salama kabisa. Naitwa Hassan Bomboko, mkuu wa wilaya Ukerewe. Haya, nipo kwenye mkutano hapa wa kusikiliza kero za wananchi na kutatua changamoto zao. Miongoni mwa mambo ambayo yanalalamikiwa ni TASAC hapa Ukara. Mmekuwa mkija na kwanza kuwapa wananchi elimu kuhusiana na TASAC, nini inajihusisha, inashughulika na nini, na ni sheria gani inawapa mamlaka ya kushughulikia mambo ambayo yanawahusu. Lakini jambo la pili, mnatumia nguvu kubwa sana katika kukabiliana na wananchi ambao wanaonekana hawakufuata taratibu zenu. Sasa nimekuweka loudspeaker hapa, uniambie kwa Ukara nini kinaendelea mpaka wananchi wamekuwa wakilalamika mara kwa mara kuhusiana na TASAC.
Kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 23. Tumefanya kazi kuhakikisha tunaweka na uongozi
Unaokuwepo kuanzia ngazi ya kijiji mpaka
kata. Kwa hiyo kwa Ukara tumeondoka na mwenyekiti wa pale
Na sisi tunajua ni taasisi ya serikali inajihusisha na mambo ya meli, usalama wa vitu kama vyombo meli, lakini wanakuja kukusanya pesa kwa wavuvi.
Naomba urudie jina lako ndugu nani?
Richard Magesa.
Richard Magesa.
Ndio.
Unatoka kijiji Chivule. Okay, sawa.
Lakini TASAC wanakuja wanakusanya pesa kwa wavuvi, na usipotoa hiyo pesa walioazimia, wanakusanyishia bidhaa na zana zako za uvuvi, inakuwa kama ni kero sasa. Lakini kama hiyo pesa inakusanywa kihalali, kwa nini tusipewe elimu tu kwamba ikifika tarehe fulani mwe mnaenda kukusanya hiyo pesa, kulipa hiyo pesa kwenye ofisi za TASAC, zipo wilayani au zipo tarafani, tunatoa, mwananchi anatoa au mvuvi anatoa hiyo pesa kwa hiari yake, kuliko wao wanapokuja wanatumia nguvu. Usipotoa hiyo pesa wanachukua mashine. Na mimi mkuu wa wilaya niliwahi kupigia simu, lakini nilikupigia ukaniambia nikupigie afisa tarafa, nikarudia rudia tena nikarudia, lakini mwafaka kupatikana.
Kwa hiyo hoja yako ni kutokupata elimu.
Sisi TASAC hatuifahamu kama inahusika na mambo ya uvuvi.
Hauifahamu kama inahusika
Na mambo ya uvuvi. Sisi tulioelimishwa kwamba wanaohusika na mambo ya uvuvi ni wale ambao huwa tunawapa makusanyo yetu, lakini wale wanakuja. Alafu pia wale wanatumia nguvu kiasi hicho, wachukue mashine, wachukue taa za uvuvi.
Na kusikiliza, naendelea kukusikiliza.
Ndio nilikuwa nasema kwa nini wanakusanya pesa hata kama ni halali wanatumia nguvu hivyo? Sisi tunataka tuelimishwe tu